Karibu wanafunzi 100 wa madrasa moja katika jimbo la Niger nchini Nigeria wamepokelewa leo Ijumaa na gavana wa jimbo hilo baada ya kuachiliwa huru Alhamis na wahalifu wenye silaha. Wanafunzi hao waliobaki ni miongoni mwa wanafunzi 136 waliotekwa nyara na watu waliokuwa na silaha miezi mitatu iliyopita kutoka madrasa moja katika kijiji cha Tegina. 6 kati ya wanafunzi hao walifariki wakiwa wanashikiliwa na wengine 15 walikimbia mwezi wa Juni, kulingana na maafisa wa madrasa hiyo. Mkuu wa madrasa Abubakar Al-Hassan aliwaambia waandishi wa habari kwamba wanafunzi wote hivi sasa wameachiliwa na wanakaguliwa na watarudishwa kwa wazazi wao. Hakutoa maelezo zaidi juu ya jinsi wanafunzi hao walivyoachiliwa wala kusema ikiwa fidia ilitolewa. Karibu wanafunzi 1,000 wametekwa tangu mwezi Disemba mwaka jana huko kaskazini magharibi na kati ya Nigeria na magenge ya wahalifu wenye silaha wakidai fidia. Mradi wa gesi asilia ya kimiminika LNG nchini Msumbiji unaweza kurudi katika kipindi cha miezi 18 ijayo baada ya majeshi ya Afrika kutumwa kusaidia kuzima uasi, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB alisema leo Ijumaa. Kampuni kubwa ya nishati ya Ufaransa ilitangaza usitishaji wa ghafla wa mradi huo wa dola bilioni 20 hapo April baada ya wapiganaji wanaohusishwa na Islamic State kuudhibiti mji wa Palma uliopo jirani na vituo vyake katika jimbo la kaskazini la Cabo Delgado. Ilikadiriwa wakati huo usumbufu ungechelewesha maendeleo kwa angalau mwaka mmoja. Wanajeshi kutoka Rwanda na nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC tangu wakati huo wamepeleka msaada kuvisaidia vikosi vya Msumbiji kumaliza uasi. Rais wa AFDB Akinwumi Adesina aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba hatarajii usumbufu huo kuathiri mtazamo wa muda mrefu wa mradi wa LNG. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo Ijumaa alionya juu ya janga la kibinadamu linalojitokeza katika mkoa wa Tigray nchini Ethiopia. Umoja wa Ethiopia na uthabiti wa eneo hilo upo hatarini, Guterres alisema katika maelezo yake kwa Baraza la Usalama. Alitoa wito wa kusitishwa kwa vita mara moja na kuanzishwa kwa mjadala wa kitaifa wa kisiasa. Akielezea ukubwa wa hali hiyo, mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa alisema wanajeshi walio mstari wa mbele huko Tigray wamefika katika mikoa jirani ya Amhara na Afar. Wakati huo kiongozi wa vikosi vya Tigray nchini Ethiopia ameelezea nia yao ya dhati ya kumaliza mashauriano ya vita vya miezi 9 ambavyo vimeua maelfu na kuacha karibu watu nusu milioni wakikabiliwa na njaa. Kampeni zimeanza huko Morocco jana Alhamis kwa uchaguzi wa Septemba 8 ambao utatoa hatima ya chama cha Kiislamu cha Morocco ambacho kinasimamia muungano wa sasa wa serikali. Takriban raia milioni 18, ambapo asilimia 16 kati yao ni wanawake, watastahiki kupiga kura kuchagua manaibu 395 wa baraza la wawakilishi na zaidi ya maafisa 31,000 wa manispaa ya mkoa. Kwa sababu kampeni zinafanyika wakati wa janga la virusi vya korona, mikusanyiko zaidi ya watu 25 imepigwa marufuku. Chama chenye msimamo wa wastani cha Islamist Justice and Development PJD cha nchi hiyo ya Afrika Kaskazini kinaahidi kushinda uchaguzi wa bunge kwa mara ya tatu tangu mwaka 2011. Miaka 10 iliyopita, katika joto la Arab Spring, maelfu ya Wamoroko waliingia mitaani wakidai kuwepo haki zaidi ya kijamii, kusitisha ufisadi na kwamba hakuna utawala wenye demokrasia. Mfalme Mohammed alihama haraka na ahadi ya mageuzi pamoja na katiba mpya inayotoa haki pana kwa bunge na serikali. Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, inayotangaza kutoka hapa Washington DC. Umati wa watu wanaotaka sana kuondoka Afghanistan walikusanyika nje ya uwanja wa ndege wa Kabul mapema leo Ijumaa, wakati ndege za uokoaji zilianza tena shughuli za usafirishaji Siku moja baada ya tukio la mabomu kwenye eneo hilo na kuua watu zaidi ya 100. Jarida la Wall Street Journal linaripoti kwamba watu wengi walikimbia eneo hilo wakati wa uvumi kwamba shambulizi jingine la ugaidi lilikuwa linatarajiwa kutokea. Rais wa Marekani Joe Biden ameapa kulipiza kisasi kwa wale waliohusika na mashambulizi mabaya ya jana Alhamis nje ya uwanja wa ndege wa Kabul, ambapo wanajeshi 13 wa Marekani waliuawa pamoja na raia wengine waliokuwa wamekusanyika kwa matumaini ya kuikimbia nchi inayodhibitiwa na Taliban. Kwa wale ambao walifanya shambulizi hili na vilevile mtu yeyote anayetaka Marekani iumizwe, fahamu kwamba hatutasamehe, Biden alisema katika hotuba ya kitaifa, akiongeza kwamba tutakuwinda na utalipa kwa tukio hili. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alilaani mashambulizi mabaya ya Alhamis katika uwanja wa ndege kwenye mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, kwa mujibu wa msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric. Watu 103 waliuawa, raia 90 wa Afghanistan na wanajeshi 13 wa Marekani, kulingana na Pajhwok, shirika kuu la habari la Afghanistan na Pentagon Washington, katika kile Guterres alichokiita shambulizi la kigaidi wakati umati wa Afghanistan ulipokusanyika kwenye uwanja wa ndege wakitafuta kuikimbia nchi katika siku za mwisho za ndege kuwahamisha watu baada ya Taliban kuchukua udhibiti wa nchi hivi karibuni. Wakati wa mkutano huo, Dujarric aliwaambia waandishi wa habari tukio hili linasisitiza hali isiyo shwari huko Afghanistan, lakini pia linaimarisha azma yetu tunapoendelea kutoa msaada wa haraka kote nchini kuwaunga mkono watu wa Afghanistan. Wakati huo huo, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alitweet kwamba amelaani vikali shambulizi la kutisha la kigaidi na kwamba kipaumbele cha muungano huo kinabaki kuwahamisha watu wengi kwa usalama haraka iwezekanavyo. Kujiondoa kwa Marekani kutoka Afghanistan si rahisi kulinganishwa na jukumu la Washington huko Taiwan, kwa sababu hakuna wanajeshi wa Marekani walioko kwenye kisiwa hicho au adui aliye na uwezekano mkubwa wa Taiwan, China, ambaye hana ngome yoyote huko, wachambuzi waliiambia VOA wiki hii baada ya vyombo vya habari vya China kuhusisha hali hizo mbili.
Live Talk. Na hii leo basi tunajadili nchi za Afrika Mashariki zinafanya nini kusaidia kulinda maslahi na usalama wa raia wake wanaofanya kazi katika nchi za Kiarabu, na ni yapi wanayokutana nayo wafanyakazi hao, kutokana na kwamba katika siku za karibuni kumekuwa na visa mbalimbali vya unyanyasaji vikiripotiwa kutoka nchi hizo. Nchi sita ambazo zinaunda Baraza la Ushirikiano la Ghuba, Saudi Arabia, Falme za Kiarabu, Bahrain, Kuwait, Oman na Qatar, zina idadi kubwa ya wahamiaji wapatao milioni 23 wanaokaa kwenye mataifa hayo. Hii ni kwa mujibu wa Amnesty International. Na hii si idadi ndogo, ina maana ya kwamba kuna watu wengi wanaoishi vizuri tu kwenye mataifa haya na kufanya kazi, ingawa pia tumesikia kwamba kuna changamoto mbalimbali kwa raia wa Afrika Mashariki. Sasa je, tunataka kuangalia ni yapi yanafanywa na serikali za Afrika ya Mashariki juu ya hili, na vilevile kwa mujibu wa mtandao wa Amnesty International, hizi ni baadhi ya nchi tajiri ambazo zinajulikana kwa ukusanyaji, unyanyasaji na unyonyaji wa kimfumo wa wafanyakazi wahamiaji ambao kwa kiasi kikubwa wanachangia uchumi wa nchi hizo. Na malalamiko yamekuwa ni mengi, pamoja na mishahara isiyolipwa, kazi ya kulazimishwa, hali ya kufanya kazi za hatari na vifaa vya malazi visivyo vya kawaida. Mara nyingi ni sehemu ya hawa wahamiaji, uzoefu wao wanazungumza. Lakini pia kwa mujibu wa mtandao huo, mataifa haya yote ya Kiarabu yanaendesha mfumo wa udhamini ambao unajulikana kama kafala, ambao unaunganisha haki ya wafanyakazi ya kisheria kwa nchini humo na mikataba yao ya ajira. Hii ikimaanisha kwamba watu hawa wana hatari ya kufungwa au kufukuzwa nchini humo ikiwa wataacha kazi zao bila idhini ya mwajiri wao. Na nchini Saudi Arabia, wafanyakazi wahamiaji hawawezi hata kuondoka nchini humo bila ruhusa hiyo. Na kuzungumza haya yote basi, tunaungana na wachambuzi na kutoka nchini Tanzania tutakuwa naye mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu nchini humo, Bi Anna Henga. Karibu sana kwenye Live Talk ya Sauti Amerika.
Asante sana, nashukuru sana.
Na kutoka nchini Kenya, kutoka nchini Uganda tunaungana naye John Kibego. Yeye ni mwandishi wa habari kutoka kule nchini Kenya, kutoka kule nchini Uganda. Karibu sana John Kibego.
Asante sana ndugu.
Asante. Kwa hiyo mpaka sasa tuendelee basi kuangalia haya yanayoendelea wakati tuendelea kutafuta washiriki wengine kutoka kule nchini Kenya, lakini labda nikupe nafasi John Kibego, kwa upande wako kumekuwa na haya madhila yakiripotiwa, ripoti hizi za unyanyasaji, labda tuambie kwa yale ambayo umekuwa kufuatilia kule nchini Uganda, nini kinafahamika mpaka sasa?
Naam, nchini Uganda hali iliyopo ni kwamba watu katika siku za nyuma hapo wameingiwa hofu sana ya kuenda kutaka kazi katika nchi hizo za magharibi, ingawa wameendelea wengine kulazimika kutokana na ukosefu wa ajira huku nchini Uganda. Visa hivyo vimekuwa vikiripotiwa, vikisimuliwa kwenye vituo vya redio mbalimbali na hata kwenye magazeti, vinavyoonyesha kwamba kuna wananchi ambao wameteswa sana katika nchi hizo ulizotaja juu hapo, kutoka huko za Falme ya Kiarabu, huko Qatar na kadhalika, wakipitia mateso makubwa sana huko, wengine wakirejea na kusimulia kupitia kwenye vituo vya redio huku Uganda. Na hatua hii ilivutia sana bunge la taifa, ambapo liliibua mjadala huo na kusema kwa nini serikali haijachukua hatua kudhibiti visa hivyo vinavyoendelea na pia kudhibiti makampuni yanayohusika na usafirishaji wa watu hao kwenda kupata ajira huku ng'ambo. Maanake bunge liliingilia kati na vuta nivute ikatokea, wakishinikiza serikali huko, tuhuma zikitokea kwamba kuna vigogo serikalini ambao wanamiliki baadhi ya makampuni, ndio maana hawachukui hatua haraka. Lakini hatua hivi karibuni iliyochukuliwa na serikali ni kuona kwamba walibana makampuni 8 yakapigwa marufuku yasiendelee kusafirisha watu kuelekea katika nchi hizo za magharibi kutokana na kutokidhi vigezo ambavyo vinatakiwa, huko zingine zikiwa zilikuwa na leseni ambayo leseni zao zilikuwa zimepitwa na wakati. Hiyo ni hatua ambayo ilionyesha kwamba serikali imechukua hatua na imetambua kwamba tatizo hilo lipo miongoni mwa makampuni hayo yanayosafirisha watu hao.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka nishukuru sana na kushukuru sana John Kibego.
Ni hayo kwa sasa.
Lakini vile vile tunaye kutoka nchini Kenya Kevin Githinji. Yeye ni mwathirika aliyefanya kazi kwenye nchi hizo na mwanaharakati vile vile, na ameshuhudia vitu vingi. Labda Kevin, karibu Sauti ya Amerika, tueleze uzoefu wako, zile shida ambazo ulipitia kutokana na kufanya kazi nje ya nchi kule Saudi Arabia. Karibu Kevin Githinji.
Asante sana, asante sana ndugu yangu. Uzoefu wa mimi kuwa Saudi Arabia, nimekaa ile nchi kwa muda. I've been there, nimekaa huko miaka 6 kwanza, nikarudi nyumbani. Mambo hayakuenda vile nilivyokuwa nikitarajia, nikalazimika kurudi. So this time round niliporudi, nikapatikana na matatizo mengi sana. Sijui kwa upande wako haswa haswa ulikuwa unataka nianzie wapi ama nieleze nini haswa, maanake mambo ni mingi ya kuzungumzia.
Tueleze tu, najua ni mengi, lakini wewe tueleze tu kwa kifupi yale ambayo umepitia, matatizo gani ulipitia, na wakati unapitia haya, msaada gani ulipata kutoka serikalini na maeneo mengine kutokana na kazi yako.
Okay. Kwanza kabisa nilipofika kule nilipata matatizo ya kulaghaiwa na kwanza shirika lililonipeleka. Kwa hivyo kwanza kabisa the first blame ambayo mimi niko nayo, I point it to the company na the agency ambao walinipeleka. Manake nilipofika ile contract ambayo nilisign hapa Kenya, sio ile ambayo nilienda kukutana nayo kule. Kule nilienda nikapata na nimewekewa contract nyingine, mshahara mwingine, na nikitoka Kenya nilijua naenda kwa kampuni Gulf Catering direct, lakini nikifika kule Saudia nikaambiwa I will no longer be under Gulf Catering, I will be under another agency which is based in Saudi Arabia, Muain Agency. So hayo ni mambo yalikuwa yananitatiza, yaani nikawa najiuliza kwa nini sikuambiwa hivyo kuanzia mwanzo. Unaona, kwa hivyo kuanzia hapo tayari kulikuwa kuna mambo fiche fiche ambayo yalikuwa yameanza kujitokeza. So Wenzangu niliokuwa nao wao walikubali kusign, mimi nilikataa kusign kwa sababu mshahara ulikuwa umepungua, alafu kwa nini ni sign kupelekwa kwa agency na sivyo hivyo tulivyo. Mimi ni mtu wa msimamo, yani once we agree on something I stand by it. So mimi kukataa kusign ndo nikasumbuliwa sana, nilipata tabu sana. Nikawekwa detention na hiyo kampuni inaitwa Mweng for 10 months I was detained. Niliwekwa mahali kwa nyumba, siwezi kutoka hata kwenda dukani. Ni mimi nikae ndani ya nyumba tu bila mshahara, bila medical, chakula napewa kidogo, saa zingine sipewi, nalala na njaa for 10 months. Naona baada ya hiyo miezi 10 ndo nilipata nafasi, nikajaribu kujitetea, nafasi ya kutoka kidogo, nikakimbia, nikaenda polisi, nikaweka ripoti, lakini kukawa hakuna usaidizi mkubwa polisi wanaweza kunipatia, maanake waliniambia hiyo ni kesi ya leba, kwa hivyo nikimbilie labor court. Nataka ukumbuke host wangu na wasikilizaji kwamba all this time sina hata shilingi, kwa sababu nimekimbia mahali nilikuwa nimefungiwa miezi 10. Naona nikaona kitu cha kufanya ni mimi nikimbililie embassy ya Kenya. Kwa hivyo nikasimamisha taxi na nikamwambia nipeleke embassy ya Kenya. Nilipofika embassy ya Kenya, wale niliowapata wa Kenya wako hapo, nikawaomba wanisaidie kulipa ile taxi, wakachanga tukalipa taxi. Sasa nikaweza kuwakilisha malalamishi yangu pale. Kupeana malalamiko yangu pale, nilipatana na bwana ambassador ambao ni Ogego, Mr. Ogego mwenyewe, nikapatana na naibu wake, nikapatana na Leba Atachi katika ofisi ya embassy ambao anaitwa Juma, nikapatana na Leba Atachi mwingine anaitwa Shogi. Wakiwa wote nikawa nawaeleza lile tatizo ambalo limenikumba, unaona. So embassy through the ambassador himself wakani advise, wakaniambia nikimbie niweke mashtaka Labor Court, na pale Labor Court wao kama embassy watasimama na mimi. Vile vile nataka
Sawa. Sasa naomba usubiri tu hapo hapo kwamba angalau tumesikia kwa utaendelea baadaye, lakini yale ambayo umeeleza yamekutokea. Sasa naomba nichukue nafasi hii pia kumkaribisha waziri wa kazi wa Kenya Simon Chelugui.
yes. Okay.
Tuone je, kwa upande wa serikali nini ambacho wanafanya kusaidia watu wakati inapotokea madhila kama haya?
Tumefanya mazungumzo na nchi ya karibu 7 ya Mashariki ya Kati. Tumekuwa na mkutano kwanza ya mawaziri 11 ya Afrika Mashariki na kaskazini wa Afrika, that is and Horn of Africa. Na tumekubaliana na nchi hizo na mawaziri yote ya leba kwamba tutaandikiana ushirikiano na nchi za Mashariki ya Kati kama as one we approach the Middle East as one as a region. Tuongee na hao wa Mashariki ya Kati kama region moja ya East Africa, tengeneza bilateral labor agreement moja ambaye itatulinda na itatetea wafanyikazi wote wa Afrika Mashariki na kaskazini mwa Afrika. Ya pili, kama Kenya tumefanya majadiliano na hao mabalozi na pia mabalozi wetu wamefanya majadiliano kule nchi za Mashariki ya Kati. Moja ya yale ambayo tunasherekea sana ile uhusiano wetu ambao tumerekebisha mambo mengi. Wale walikuwa wananyang'anywa pasipoti nchi karibu 3 kati ya yale nchi 7 wametupilia mbali mambo ya kuchukua cheti cha kusafiria ya wafanyikazi. Hiyo imeleta uhuru na hii pia imewakubalia wafanyikazi wawe na uhuru wa kufanya kazi kwa mtu yeyote ambao wanakubaliana. Ya pili, katika at the national level tuko na sheria kadhaa ambayo tumeweka mikakati. There is Migrant Workers Management Bill ambapo tutakuwa tunaangazia haswa the agent, wale wanahusika na usafirishaji wa wafanyikazi, wawe pia na jukumu baada ya kusafirisha mfanyikazi, awe na jukumu ya kulinda ya kila wakati awe Naweza kufikiana, kuzungumza na kujua hali ya wafanyikazi ambao wamesafiri kule Afrika Mashariki, Mashariki ya Kati. Hivi wakati huu sasa hawana jukumu ya kuweza kuwafuatilia baada ya kusafiri. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, pia tunatengeneza Migrant Workers Fund. Hii ndio hazina ambayo tutaitumia kusafirisha wafanyikazi na pia wale wamepata shida kule Mashariki ya Kati, na pia iwasaidie wakirudi wawe na hazina ya kuweza kukopa, waweze kufanya kutafuta, kuomba, kukopa ili wafanye biashara kidogo kidogo wanaporudi nyumbani, ikiwa wamekuwa na shida kule ama wamerudi baada ya their contract is over.
Kabisa, nafikiri hili jambo litasaidia sana sana waziri. Lakini pia waziri, nitaka kujua, kwa mfano kuna jela zimezungumzwa kule Saudi Arabia zimejaa watu wengi sana ambao tu kwamba wameishiwa na vibali vya kazi, wamekamatwa au wameshindwa kutoka kwa mwajiri mmoja kwenda mwingine. Pengine kuhusiana na haya majela kujazwa watu badala ya kuwarudisha makwao kwa muda mrefu, kuna chochote ambacho mmezungumza na hizi serikali?
Kuna detention camps ambazo hivi karibu miezi mitatu iliyopita nchi hizo wamelalamikia sisi kwamba hawa wafanyikazi wakifika kule wanatoroka, wanakimbilia, unajua hawa agents ama wa matajiri kutoka Mashariki ya Kati wanagharamia pesa ya usafiri, ya matibabu na pia ya cheti cha kusafiri, karibu zaidi ya 300,000 wakilipia tiketi, wakilipia haya gharama yote, kwa sababu sheria ya ILO haikubali mfanyikazi atoe pesa yoyote, inatakiwa igharamiwe na tajiri. Kwa hivyo wakifika kule na wafanye kazi miezi miwili tatu, anawatoroke, imekataliwa katika nchi hiyo. Ni hatia kutoroka kutoka kwa from an agreement which you signed before you traveled. Kwa hivyo sisi tunataka tuzungumze na wao kwamba mtu akipata tajiri mwingine anaweza kurudishiwa pesa yake ile alitumia kugharamia usafirishaji wa huyo mfanyikazi, sababu wanasema iko hasara. Mtu anatumia 300,000, mfanyikazi anafika anafanya kazi miezi miwili mitatu, anatoroka. Kwa hivyo yule tajiri anasema I have not recovered my investment, the cost of bringing this worker to Middle East. So that is, hiyo ndio kitu ambayo itanipeleka pia kule Mashariki ya Kati kuzungumza na kusuluhisha. Tunatafuta suluhu, hatuendi kulalamika. Nilikuwa nataka kukueleza Bwana Shomari kwamba ni 2-3% wanapata hii shida kule Mashariki ya Kati. Wengi ya Wakenya wanafanya kazi nzuri. Ukienda katika ile supermarket ya Al Futtaim, tuko na Wakenya 4,800 na wamekuwa huko zaidi ya miaka 10. Ukienda